Kuzungumza na wewe Emmanuel, Mheshimiwa Rais anakusikiliza, zungumza naye.
Sawa sawa.
Sijui nisemeje. Kwanza heshima yako.
Nashukuru Emmanuel, nashukuru. Jambo, niambiwa wewe ni mchumi.
Mchumi Emmanuel, Rais anataka kukusikia. Najua umejawa na furaha, lakini zungumza na Mheshimiwa Rais, huenda unalo unatamani kumwambia katika tasnia yako hii ya uchumi Emmanuel.
Emmanuel,
Kama nina inawezekana na naomba siku nije Ikulu tuongee vizuri mimi na wewe.
ongea mwanangu,
Mheshimiwa Rais,
ndiyo.
Emmanuel ombi lake lilikuwa ni kuomba siku panapo majaliwa aweze kukutana nawe, ikiwezekana iwe Ikulu. Ndilo ombi lake Emmanuel.
Mwambie Emmanuel nikiwa Dar es Salaam nitakuja kutembelea shule ya Benjamin William Mkapa.
Piga kelele! Leo tuko na waziri, kesho tuko na mama.
Mwambie namshukuru sana, namshukuru sana. Amalize shule msome
Mheshimiwa Rais, tukushukuru sana kwa muda wako. Tunaomba tukuache uendelee na majukumu, lakini naamini shangwe iliyoibuka hapa ni kiu ya wanafunzi wa shule ya sekondari ya Benjamin William Mkapa ambao wanatamani siku moja kama ambavyo ahadi yako umeinena kwamba utakutana nao. Tuseme asante na tukutakie majukumu mema na heri ya kuzaliwa kwa mara nyingine tena.
Asante sana, nawashukuru sana, nawashukuru.
Haya, asante. Inasadikika mama anapenda sana taarabu. Naomba nimkaribishe tena Mwijaku kwa ajili ya kutuburudisha sisi na taarabu makabambe kwa ili kuweza kumsherehesha mama.
Nipigieni makofi kwa kishindo. Simameni, simameni, simameni.
Kwa nini asishangilie ikiwa kaongea na mama?
Niliwaambia mama anatufuatilia.
Mama anajua upo
Uongo kweli? Ndugu zangu wanafunzi, niwaambie mpo kwenye bahati na mmeingia katika historia kubwa ya taifa hili. Uongo kweli?
kweli.
Jipigieni makofi. Mama ndiyo kiongozi, ndiyo rais ambao Watanzania wengi tulikuwa tunatamani kuishi katika miongo ya hii. Mmemsikia mama, mmemsikia mama mapenzi yake kwenu, mmemsikia kumsikia?
Tumemsikia.
Onyesheni heshima, simameni mumpigie makofi mama, simameni kwa pamoja.
Simameni kwa pamoja, simama juu.
Simama wewe, simama, simama, mpigie makofi Mama Samia Hassan Suluhu. Nikisimama hapa nirudia tena kama kipenzi chake nilivyowaambia mwanzo. Niliwaambia mwanzo mkahisi natania, mimi ndio kipenzi cha Mama Samia Hassan. Hamjamsikia?